Sauti ya Engineer Hersi Said akizungumza na wanachama, lakini pia akizungumza na stakeholders ama wadau wa Young Africans ambao walikuwa katika mkutano wa leo wakijadili juu ya mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa kesho Machi 8, na ni taarifa ambazo zilizo wazi na ni shahiri dhahiri kabisa kwamba kitu ambacho kilizungumzwa hapa ni mikakati madhubuti ya kwenda kuiangamiza ngome ya Simba Sports Club. Ikumbuka misimu kadhaa nyuma iliyopita Young Africans ilifanikiwa kuichakaza vikali Simba Sports Club takriban katika mechi nne zote Simba hakuwahi kuambulia ushindi hata mechi, of course katika mechi nne za ligi Simba Sports Club ilipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Young Africans, na ilikuwa ni mechi bora, mechi ya kipekee kabisa, na ilikuwa ni mechi ya kipekee kweli kweli. Lakini this time around Young Africans inaonekana kuwa serious kweli kweli kuhakikisha tena wanaenda kuichapa, wanaenda kuiadhibu, wanaenda kuipigilia mbali, wanaenda kuifyekelea mbali Simba Sports Club. Mikakati, hawa ni viongozi ambao mara nyingi wamekuwa ni kamati ya roho mbaya. Hii ni kamati ya roho mbaya, kamati ambayo haina huruma hata kidogo, kamati ambayo haifahamu wewe una tabia, of course ni timu ya namna gani, ni kwa namna gani na pengine ni kivipi, lakini to be honest and honestly speaking ni kwamba ni maandalizi jadidi, maandalizi ya kwenda kuiangamiza ngome ya Simba. Of course ni mechi ya kipekee na kwenda kutazamwa kesho. Ni mechi ambayo hapana shaka pengine kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema inaweza kuwa ni mechi ambayo itakuwa na moments nyingi sana, matokeo, events nyingi sana. Hawa ni viongozi wa Young Africans, hawa ni wanachama, wadau na wapenzi wa Young Africans ambao wamekuwa na mapenzi na timu yao, watu pekee ambao wanatambua of course thamani, wanaelewa nini ambacho wanapaswa kukifanya, na kwa namna moja ama nyingine tunatambua juu ya uwezo waliokuwa nao, vitu vingi ambavyo wamekuwa wakivifanya kwa umaridadi wa hali ya juu sana, umakini wa hali ya juu sana, vitu vingi vinafanyika kwa ustawi na namna.